Hapa nyuma katika mitandao ya kijamii hususan katika mtandao wa Twitter, story ambayo ilikuwa ikiweza kumake headline katika mataifa mbalimbali hususan hata huko nchini Nigeria ni story ya mwanadada Hilda ambaye aliweza kuweka rekodi ya kuweza kupika kwa muda mrefu bila kupumzika. Aliweza kupika takriban kwa masaa 98, so it almost kama siku 4 au siku 4 5 hivi alikuwa akiweza kupika. So good news kwamba siku ya jana basi aliweza kutangazwa kuweza kushikilia rekodi hiyo baada ya kampuni ya Guinness World Record ambayo inaweza kuhusika na kuweka rekodi kama hizo za watu mbalimbali ambazo wanaweza kuzivunja duniani. Basi waliweza kuwa wakiweza kufuatilia, je, katika rekodi hiyo basi ni kweli aliweza kutimiza masaa hayo kwa muda ambao waliweza kusema kwa masaa 98. So baada ya kufanya review ya muda wao, basi siku ya jana waliweza kumtangaza mwanadada huyo kuweza kushikilia rekodi hiyo kama mtu wa kwanza duniani kupika kwa muda mrefu. Tukumbuke kwamba rekodi hiyo ilikuwa ikiweza kushikiliwa na mwanadada kutokea Indonesia. Aliweza kuwa akishikilia nafasi hii na rekodi hiyo kwa kuweza kupika naye pia kwa muda mrefu. Sasa mwanadada huyu mwenye asili ya mtu mweusi bana, tunajua kwamba duniani watu weusi sana mpaka sasa bado kuna kama kale ka ubaguzi, yani wanakuwa bado hawaamini kutokea kwa sasa. Rekodi hii basi inaweza kushikiliwa Afrika kutokea nchini Nigeria. So ni good news kwa mwanadada huyo, kwa maana yake aliweza kufight na aliweza kupambana na ameweza kuweka rekodi hiyo duniani kwa sasa. So kupitia peji mbalimbali au wasanii mbalimbali wa nchini humo wameweza kumposti na kumpongeza kwa jitihada ambazo ameweza kuzifanya. So kitu kidogo kuweza kushikilia rekodi ya dunia, ni watu wangapi watakuanza kuwa na kuweza kukufahamu, kukufuatilia. So vitu kama hivyo. So ni good news kwake na good news kwa taifa la Nigeria kuweza kuweka rekodi kama hiyo au kuweza kushikilia rekodi kama hiyo. Hii ni Kasi Media, Kasi Update, tupo kukupa update zote kabisa. Usubscribe, like, tuonyesha comment yako, basi nasi tutapita nayo kibabe kabisa.